Mimi naitwa Mheshimiwa Nzeremera, diwani wa kata hii. Changamoto hii ya tembo umeona inavyozusha migogoro hata kwenye mkutano huu. Watu wanalalamikia ushuru, lakini kubwa ambalo linawasumbua hapa ni tembo. Mtu anazalisha eka moja ya chungu zinaondoka na tembo siku hii moja. Maana yake sasa huyo ni hasara, hataonekana tena. Kwa ujumla mpaka sasa kwenye kata yangu wameuawa wananchi 7. Familia ya Chambo aliuawa kijana, familia ya Mwatuka aliuawa mtu mzima mzee, familia ya Kivaha ameuawa mtu mzima, familia ya Kidesa ameuawa, familia ya Masai moja ameuawa hapo Kichangani, familia ya mzee Gomera alikuwa shehe wa hapa naye ameuawa na tembo. Mimi nawajua hao na unaponihoji naweza kukueleza bila kusoma popote. Kwa sababu hiyo misiba wewe unajua kisiasa sisi lazima ufike, ushughulike na watu. Kwa hiyo shida kubwa hapa ni tembo. Na kinacholeta uchonganishi kwa wananchi. Wakati fulani sisi wawakilishi unapiga simu kutoa taarifa kwa viongozi huko ili waje kuchukua hatua tembo waondoshwe kwenye mashamba ya watu na kwa usalama wa watu. Lakini unaweza kukutana na changamoto akakwambia mafuta hakuna, magari sijui yana kazi nyingine. Ikitokea sasa hapa si unaona kuna barabara kuu, labda tembo amegongwa na gari, magari yatakayemiminika hapa ni zaidi ya 7-10. Sasa wananchi wanajiuliza, wakati wa kulinda mashamba yao magari hayana mafuta, lakini tembo ikitokea amejikwaa hapa au amegongwa na gari, magari 8-10 yanafika hapa. Sasa wanajiuliza hayo mafuta yanatoka wapi? Kumbe sasa ndio tafsiri yao ya jumla inakuja kwamba labda tembo ana thamani kuliko mwanadamu. Lakini mimi nasema kama wataalamu wetu watasimama katika kupambana na hawa tembo kuwaswaga warudi walikotoka. Hii ni corridor tu, hapa hakuna hifadhi kwenye kijiji hiki, hifadhi iko Udizungu huko milimani. Kwa hiyo ni kuwarudisha kule waende wakale huko ili hapa wananchi wawe salama.
Tunasomesha, tunakopa, tunafanya nini? Muwe jamani mnatusikiliza. Yaani askari wanakaa mijini, tembo wako vijijini. Hivi kweli mwe diwani inakuingia akilini? Ukipiga kwamba mpaka watoke wapi? Mangula. Hivi tembo mpaka mtu askari wa TANAPA atoke Mangula afike hapa huko shambani. Mheshimiwa diwani, zilikatisha msikitini hapo, zikaenda kuvuruga mimi heka ya nyanya, piga na zile kamba. Nikasema mimi ningekuwa na bunduki ningepiga. Wale. Kiukweli inaumiza. Ndio maana unakuta hata mama anasema Lupa unakaa tu ofisini. Naye alighadhibika umri ule, akiangalia alijojo umri wenyewe unakwenda saa 9 za jioni. Jamani, naomba mtusaidie. Wanyama hawa wanasumbua.
Sisi tunahangaika, tunapoleta kero, tunalalamika juu ya tembo, tunaomba mtusikilize. Tunapoteza gharama nyingi huko. Saa hizi watu wameachika na waume zao kwa sababu ya kulinda tembo. Shambani wanawake wanalinda tembo. Jamani, mnapokuwa ofisini sikilizeni kero za wananchi. Tunaumia, tunapeleka hela, hela hazirudi. Tunaenda tunakopa benki. Tunadaiwa benki. Unapanga nilime zao hili, unalima zao hili, unakaribia kuvuna, tembo wanaingia wanavuruga kila kitu. Hebu fikiria hata kama mngekuwa nyinyi mpo ofisini, wakulima tunalalamika. Leo hii mnatuongezea biashara, mnatuongezea ushuru wa nyanya chungu. Kwa kweli mimi ushauri wangu ulikuwa na shauri. Kuongeza ushuru wa mazao sio tatizo. Endapo mngeshughulikia swala la tembo, hapa wananchi wakalima kwa amani, ushuru wananchi wasingekataa. Shughulikieni swala la tembo. Hata kama kiroba cha nyanya chungu kitalipwa shilingi 2000, wakulima hawa hawana tatizo kuliko hasara wanazotupa huko shambani. Ni hela nyingi hazirudi.
Swala la tembo bado ni changamoto, na ni changamoto inakuwa kama ya kudumu. Lakini kama viongozi tunaendelea kufanya jitihada namna gani hawa tembo watoke. Lakini tunashauri sana serikali swala hili waone kama ni swala ambalo linatufikisha kudorolesha uchumi, na hasa imefika muda wawekezaji, wakulima wakubwa na watu wengine wameenda kukata tamaa, manake wanahama kwenda kufanya kilimo sehemu nyingine. Kwa hiyo serikali iangalie swala hili kwamba ni swala ambalo linaenda kuua kabisa uchumi wa kijiji hiki na kata nzima ya Ruaha Mbuyuni.